Shalom and praise be to God Almighty. Jina langu naitwa Prophet Jeremiah Mwaisaka. Nataka nikupatie njia moja ya kugundua kama unabeba karama ya unabii unapochangamana na watu, aidha katika sherehe ya matanga ama sherehe ya harusi ama katika mkutano wowote ule. Utajua vipi kirahisi kwamba anointing ya kinabii imo juu ya anga yako? Nitakupa mfano mmoja kati ya mifano ambayo nimekumbana nayo especially ninapokuwa ninachangamana na watu. Mara ya kwanza kabisa nilikuwa Voi, mtaa ambao unaitwa Tanzania, ambapo ndio mtaa nimelelewa. Na pale katika mazishi ilikuwa ni majira ya usiku, ilikuwa watu wanafanya michango. Tamaduni za kikwetu hizo, watu huwa wanafanya michango kwa ajili ya kushikana mikono, kusaidia familia iliyopoteza, basi waweze kumstiri mpendwa wao. So nilipokuwa niko pale, huwa kuna ile michango, mtu anaenda na request nyimbo. Nika request wimbo wa msanii mmoja wa Tanzania, huwa unanibariki sana, unaitwa Washangaze, anaitwa Obby Alpha. So nilipopeana ule mziki pale, pakaja mtu mmoja ambaye alikuwa amelewa, akaleta vurugu sana pale na akawa anazuia mziki wangu usichezwe. Akaambiwa huyu amelipa mziki wake uchezwe, akawa analeta pingamizi. Hatimaye alichukua ile pombe akanimwagia kwenye uso, akanimwagia kwenye uso na pia kwenye kichwa ya. Na mimi nikamwambia, wewe umenimwagia pombe kwenye uso mbele ya kila mmoja, maana watu waliona. Na mimi nikamwambia, na mimi nakumwagia damu ya Yesu Kristo. Ndani ya siku 3 hiyo damu ya Yesu itanena. Basi nikawa roho yangu imewaka moto. Biblia inasema tuwe na hasira lakini tusitende dhambi. Lakini roho yangu ilikuwa inawaka moto. Yaani nilikuwa nina hasira, nilikuwa natetemeka mpaka meno. Kana nikatulia kidogo, nikaenda nikaomba raboseteka parabayande lebebereko setele baraka yada bahadeliba. Nasikia roho nyingine inaniambia tamka laana, tamka mapigo, ng'oa mguu, toboe jicho, mng'oe figo, mng'oe bandama, mng'oe koromelo. Lakini nikatulia. Alafu sasa nilipotoka hapo, Roho wa Bwana akanipatia tena ufunuo, akaniambia nenda ukatoe mchango mkubwa zaidi, alafu omba. Nikaenda na nikatoa mchango, alafu nikashika kipaza sauti nikaomba. Nilikamata anga, nilirarua falme rabosketaya paradaliko zeveleka paradia hapre la papapapateketepete. Baada ya hapo nikaomba uokovu. Watu wote waliokoka kwenye matanga hayo, wote waliokoka, hata wale ambao walikuwa wamelemewa. Bwana Yesu, twaja mbele zako, sisi ni watenda dhambi. Hawakujua kwamba walifanya uamuzi mzuri, maana roho zao zilikuwa zinakiri. Ndiyo, mwili unaweza ukawa katika hali ya udhaifu, lakini roho ikikiri tayari mtu ameokoka. Bwana Yesu akapewe sifa. So baada ya hapo, yule bwana aliyenimwagia pombe alikuja akaniomba msamaha, akasema, sikujua kwamba wewe ni mtumishi wa Mungu, nilikuona ni kijana mdogo, nisamehe sana. Na tukawa marafiki kuanzia huo wakati mpaka leo hii. Nataka niseme nini? Hiyo ni njia mojawapo ya kujua kwamba unabeba kitu cha kinabii. Wakati ambapo unakaa katika society, huwa inakuwa uncomfortable na wewe, huwa inakuwa uncomfortable, inakuwa irritated. Jamii huwa inakuwa irritated. Bwana Yesu asifiwe. So huo ni mfano wa kwanza. Watch out for part 2, nikiwa naelezea mfano mwingine wa pili ambao ulinitokea. Bwana Yesu asifiwe. God bless you in Jesus name.